Habari njema na karibu sana msikilizaji wetu mpendwa popote ulipo, tunakukaribisha katika kipindi cha taarifa kamili ya habari kutoka kituo chako cha kuaminika Kivu News Info. Na ikiwa leo ni siku ya tarehe 21 za mwezi wa 8 mwaka 2025, ni wakati mwingine ambapo tunakuletea matukio muhimu ya kitaifa, kikanda na kimataifa, tukikupa picha halisi ya yale yaliyojiri katika nyanja mbalimbali za maisha, kisiasa, kijamii, kiuchumi, kiusalama, michezo na hata matukio ya kidini na kiutamaduni. Na hii ni Kivu News Info, na basi kama ndio itakuwa mara kwanza unakutana nasi kupitia mtandao wa YouTube, kabla ya yote tunakuomba kufanya kitu kimoja, usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare, ama unaweza vile vile kutuandikia kwenye namba zetu za simu ambazo ziko hapo kwenye picha na ukatujuza unasikiliza Kivu News Info ukiwa sehemu gani. Vile vile unaweza ukabonyeza kwenye titre na itakupelekea moja kwa moja hapo chini kwa description, ambapo utakutana na linki mbili. Moja ukibonyeza itakupelekea kujiunga na channel yetu ya WhatsApp, na linki ya pili ukibonyeza iza kuklike itasababisha unajumuika nasi kupitia grupe letu la WhatsApp, na baada ya kufanya hivyo itasababisha usipitwe na chochote kipindi ambapo utakuwa na kupotia habari mpya kwenye chaneli yetu hii ya YouTube. Basi mimi langu jina ni Ite Eloge Lulonga, na kuambia fadhali ka tayari, punguza mawazo, ongeza sauti ya simu yako na usalie nasi mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki ili upate habari zote muhimu. Hii ni Kivu News Info, sauti yako ya ukweli na uhalisia wa habari. Na sasa bila kupunguza muda, tuanze na taarifa ya kwanza. Mwili usio na uhai wa mwanaume ulipatikana mapema Alhamisi hii tarehe 21 Agosti katika barabara kuu ya kitaifa nambari 4 chini ya Benki ya Maendeleo ya Maziwa Makuu karibu na eneo la burudani la Bistro Pilipili hapa mjini Goma, Kivu Kaskazini. Kwa mujibu wa mashirika wa raia wa eneo hilo, utambulisho wa mwasiriwa bado haujulikani, lakini hali halisi ya tukio pamoja na sababu za mauaji bado hazijafahamika. Wakati ripoti za awali zilitaja kuwa huenda tukio hilo lilihusiana na ajali ya barabarani, ushuhuda mwingine unakanusha zana hiyo. Sadiki Kiana, kijana aliyehudhuria eneo la tukio, amesema wazi kuwa kulikuwa na jaribio la kupotosha ukweli. Ananukuliwa akisema, ninanukuu, "Walitaka watu waamini kuwa mtu huyu aligongwa na gari, lakini hii ni uongo kwa sababu mwili wake ulionyesha dalili za mateso." Mwisho wa kunukuu. Kwa miezi kadhaa sasa, na hasa baada ya kuingiwa kwa vuguvugu la waasi wa M23 katika jiji la Goma, hali ya usalama imeendelea kuzorota kwa kasi. Mauaji, uporaji wa kutumia silaha, unyanyasaji wa kijinsia pamoja na visa vya utekaji nyara vimeripotiwa karibu kila siku. Wakazi wanasema hali imekuwa ya hofu ya kudumu. Mfanyabiashara mmoja wa eneo la Katindo karibu na mahali pa tukio, Mkristu Kalinda, ameeleza kuwa hali imefikia kiwango cha kutokuvumilika. Amesema kila siku wananchi huishi kwa hofu na kusikia habari za mashambulizi mapya. Wakati wa hali hii sitofahamu ikiendelea, jiji la Goma bado linajitahidi kuwa njia moja au nyingine kudumisha hali ya kiwanda licha ya changamoto kubwa za kiusalama zinazolikabili. Kwa mara ya kwanza katika historia ya kikundi cha Waloya Luanda eneo la Walikale, kituo cha polisi wa kitaifa wa Kongo kimezinduliwa rasmi. Kituo hicho kilichopo Busurungi, mji mkuu wa kikundi hiki, kilifunguliwa mnamo Jumanne tarehe 19 Agosti na kitasaidiwa na vituo viwili vidogo vya polisi vilivyowekwa Bikiro na Lubarika. Hatua hii imepokelewa kama faraja kubwa kwa wakazi wa eneo hilo ambao kwa zaidi ya miongo 2 wamekuwa wakiteseka chini ya udhibiti wa kikundi la wapiganaji la Mai Mai Kifuafua. Wananchi wameeleza kuchoshwa na nyanyaso, ukamataji kiolela na dhuluma za kila mara zilizokuwa zikifanywa na wanamgambo hao. Kwa wao, uwepo wa polisi unatoa matumaini mapya ya kurejea katika maisha ya utulivu na kurejesha heshima ya kisheria, hasa katika kushughulikia kesi za jinai.
Katibu tawala la kikundi cha Waloya Loanda, ambaye pia amefurahishwa na hatua hii, amesema kupelekwa kwa maafisa wa polisi ni msaada mkubwa kwa uongozi wa eneo hilo katika kutekeleza majukumu yake ya usalama na utawala bora. Ikumbukwe kwamba mara ya mwisho afisa wa polisi kuhudumu katika kikundi hiki ilikuwa mwaka 2014 wakati eneo dogo la Malembe mjini lisimamiwa na kituo kidogo cha polisi cha Musenge katika sekta ya Bakano. Hata hivyo, wakati huo viongozi wa kikundi lililojamini la Kifuafua walipiga marufuku maafisa wa polisi kuingia katika eneo waliolidhibiti. Kwa sasa kufunguliwa kwa kituo cha polisi cha Busurungi kinachukuliwa na wengi kama ishara ya matumaini na mwanzo mpya wa kurejesha amani na usalama katika eneo la Waloya Luanda baada ya miaka mingi ya uasi na utawala wa wanamgambo. Katika wakati ambapo hali ya usalama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inaendelea kuzorota kutokana na harakati za makundi yenye silaha ya ndani na ya kigeni, wito mpya umetolewa na kuirekebisha misheni ya Umoja wa Mataifa MONUSCO ili iendane na changamoto za sasa. Akizungumza baada ya mkutano wake na Rais Felix Antoine Tshisekedi mnamo Jumanne tarehe 19 Agosti mjini Kinshasa, makamu wa rais wa ziara ya mambo ya nje na ya Ubelgiji Maxime Prevot amesema kuna haja dharura ya kufungua njia za kibinadamu mashariki mwa Kongo na kuangalia upya mustakabali wa MONUSCO. Waziri huyo amesema ni muhimu kuongeza muda wa mamlaka ya MONUSCO, lakini mamlaka haya yahusishe hali halisi ya sasa ambayo si sawa tena na ile ya awali. MONUSCO bado ni mhimili muhimu katika eneo hili. Kwa mujibu wa Maxime Prevot, MONUSCO haiwezi kuendelea kufanya kazi chini ya masharti yake ya zamani. Ameongeza kuwa ni lazima kupanua na kuisaisha ili kuakisi changamoto za leo na kuchangia kwa dhati katika amani ya kudumu. Ikumbukwe kuwa mnamo Disemba mwaka 2024 Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa lilichapisha kwa ukali moja ya azimio namba 2765 na kuongeza hadi tarehe 20 Disemba mwaka 2025 muda wa ujumbe wa MONUSCO. Baraza ilidimisha kikosi cha juu cha wanajeshi 11,500, waangalizi wa kijeshi na maafisa 600, maafisa wa polisi 443 pamoja na wanachama 1217 wa vitengo vya polisi vilivyoundwa. Vipaumbele vikuu vya MONUSCO vimebaki kulinda raia katika maeneo yaliyopokelewa na kusaidia uimarishaji na taasisi za serikali pamoja na mageuzi muhimu ya usalama na utawala. Aidha, Baraza la Usalama lilitaka serikali ya Kongo na Umoja wa Mataifa kuunda mkakati mpya wa uondoaji wa taratibu na endelevu ya misheni hiyo, ikizingatia mabadiliko ya mizozo na athari za ulinzi katika maeneo ya Kivu Kaskazini na Ituri. Wajumbe pia wamelaani vikali makundi yote yenye silaha yanayoendeleza vurugu chini ya nchini DRC. Wataka kusitisha mara moja mashambulizi na biashara haramu ya madini yanayochochea mizozo. Pia kwa upande wake, balozi mdogo na mshauri wa kwanza wa kudumu wa DRC katika Umoja wa Mataifa Hippolyte Mfululu Kingonzila amesema kuwa sasa ramani ya kuondoa MONUSCO haiwezi kutekelezwa kutokana na kuzorota kwa usalama na hali ya kibinadamu. Amelitaka Baraza la Usalama kuimarisha zaidi mamlaka ya MONUSCO badala ya kupunguza ili kujibu changamoto zilizoikumba mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Marekani imeitisha mkutano wa dharura wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuhusu Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kufuatia ongezeko la vitendo vya ukatili dhidi ya raia mashariki mwa nchi. Taarifa ya ofisi ya Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani, idara ya mawasiliano ya Afrika, ilieleza Jumatano kuwa mashambulizi ya waasi wa FCM 23 pamoja na makundi mengine ya kivita yameendelea kuvunja makubaliano ya amani yaliyosainiwa mjini Doha. Washington imesisitiza kuwa vuguvugu zinazowalenga raia hazikubaliki, ikitoa wito kwa pande zote kuheshimu kusitishwa kwa mapigano na kuonya kuwa wahusika wa uhalifu wa kivita na wale wanaohujumu amani lazima waajibiwe mbele ya sheria.
Hali hii imeibua pia sauti kali kutoka mashirika ya kimataifa ya haki za kibinadamu. Amnesty International katika ripoti yake ya Jumatano ilieleza visa vya mauaji ya mustari, ubakaji wa kikundi, utekaji wa wagonjwa na mashambulizi dhidi ya hospitali, ikiwatuhumu waasi wa M23 pamoja na vikundi vya wazalendo vinavyounga mkono serikali katika majimbo ya Kivu Kaskazini na Kusini. Shirika hilo limetaka Rwanda kubeba jukumu lake huku likimtaka Rais Felix Antoine Tshisekedi kuwafikisha mahakamani wapiganaji wa wazalendo waliohusika na uhalifu huo. Siku hiyo hiyo, Human Rights Watch ilitoa ripoti yake ikidai kuwa zaidi ya raia 114 waliuawa mwezi Julai na waasi wa AFC M23 karibu na mbuga ya kitaifa ya Virunga katika eneo la Rutshuru, Kivu Kaskazini. Wengi wa waathirika walitajwa kuwa wakulima wa kiutu. Katika uwanja wa mapambano, hali bado ni ya wasiwasi. Vyanzo vya ndani vinavyonukuliwa na Kivu News Info vinasema kuwa waasi wa AFC M23 wameanzisha ngome mpya katika maeneo ya Kibati na Kaliki, wilaya ya Walikale, kufuatia mapigano makali na wanamgambo wa Wazalendo. Harakati za wakimbizi wa ndani zimeripotiwa katika vijiji jirani vya Kangati na Ngeke, hali inayoongeza ukosefu wa usalama kwa raia. Ghasia hizi zinajiri miezi 2 tu baada ya kutiwa saini huko Washington makubaliano ya amani kati ya DRC na Rwanda mnamo Juni 27 yaliyolenga kumaliza miongo kadhaa ya ukosefu wa utulivu mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kadiri mwaka mpya wa shule unavyokaribia kwa kasi, wasiwasi unaongezeka miongoni mwa maelfu ya familia zilizolazimika kuhama makazi yao ambazo bado zinaishi katika shule za kijiji cha Lubarika kilichopo katika kikundi cha Itara Luvungi, eneo la Uvira, mkoa wa Kivu Kusini. Familia hizi zilikimbia makwao kufuatia ghasia na mashambulizi ya makundi yenye silaha na sasa zinasema zimeachwa na serikali pamoja na mashirika ya kibinadamu. Katika ziara iliyofanywa na Tumaini Africa News mnamo Jumanne tarehe 19 Agosti, wakimbizi hao ndani walionyesha masikitiko makubwa kuhusu hali hiyo. Wakiwa wamekaa madarasani kwa miezi kadhaa sasa, wana hofu kubwa juu ya hatima yao wakati shule zitajiandaa kufunguliwa tena. Hali inatishia kuingiza familia hizi katika mzunguko mpya na kutokuwa na makazi ya kudumu. Patrick, mmoja wa viongozi wa wakimbizi kutoka Rupango, amesema hali wanayoishi nayo haiwezi kuvumilika. Amesema walipoteza kila kitu wakati wa mapigano kati ya jeshi la kundi la AFC M23 na sasa wanakabiliana na ukosefu wa chakula, huduma za afya na msongamano unaongeza hatari za magonjwa kwa watoto na wanawake wajawazito. Shangazi Mwajuma, mama wa watoto sita, naye ametoa kilio chake akiwa ameketi kwenye godoro chakavu darasani. Amesema anahofia kwamba watoto wake watakosa mwaka mwingine wa masomo. Anauliza kwa uchungu iwapo watoto wake wataendelea kubaki katika ujinga endapo watatimuliwa kutoka shule hizo. Wasiwasi unashirikishwa pia na jumuiya ya kiraia. Amani Rafiki Dadi, kiongozi wa jumuiya mpya ya kiraia ya Lubarika, amesisitiza kwamba watoto waliohamishwa makazi wanahitaji msaada wa haraka, hususan vifaa vya shule na mfumo wa msaada endelevu ili kuzuia kusitishwa kwa safari yao ya elimu. Anasisitiza kwamba shule ndiyo nafasi pekee kwa watoto hao kujijengea maisha bora licha ya kiwewe cha vita. Hata hivyo, wakati wakiendelea kusubiri majibu, familia hizi zinaishi katika mazingira magumu sana. Ukosefu wa chakula, maji safi, dawa na vifaa vya usafi unazidi kuongeza hatari za kiafya. Vyanzo vya ndani vimeripoti kuwa tayari kuna watoto wanaougua utapiamlo na magonjwa yanayotokana na msongamano pamoja na mazingira machafu. Mwaka mpya wa shule unapoanza kuhesabiwa kwa siku, hali ya kutokuwa na uhakika inatawala. Mustakabali wa familia hizi sasa unategemea msaada wa haraka na suluhu za kudumu ambazo bado zitachelewa kufikiwa. Mashirika matatu ya kiraia yakiwemo Machozi ya Raia, Vuguvugu la Wananchi Kupambana na Kupinga Maadili na LCA yametangaza maandamano ya amani yatakayoambatana na kile wanachokiita Ville Morte mjini Uvira, Kivu Kusini, kuanzia tarehe 26 Agosti mwaka 2025. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa kupitia mitandao ya kijamii, lengo la maandamano haya ni kushinikiza serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuchukua hatua thabiti za ukombozi wa maeneo ambayo kwa sasa yako chini ya Udhibiti wa waasi wa AFC M23 mashariki mwa nchi na kupinga kwa nguvu te uasi huo. Mashirika haya ya kiraia yametoa wito kwa wakazi wote wa Uvira kushiriki kikamilifu kwa njia ya amani, ikiwemo kukaa nyumbani kwa siku 3 mfululizo kama ishara ya mshikamano na kupinga ukosefu wa usalama unaoendelea kuongezeka. Kwa ukumbusho, miji mikuu ya Kivu Kaskazini na Kusini, yaani Goma na Bukavu, ilianguka mikononi mwa waasi wa AFC M23 kati ya mwezi Januari na Februari mwaka huu wa 2025. Hali hii ya kiusalama imeendelea kudumu kwa zaidi ya miezi 6 sasa, huku wananchi wengi wakilazimika kuishi kwa hofu na mashinikizo ya kila siku. Shirika la Journaliste en Danger JED limeeleza wasiwasi wake mkubwa na kulaani vikali vitisho vinavyotolewa dhidi ya vyombo vya habari vinavyofanya kazi katika jimbo la Kivu Kusini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na viongozi wa kundi la waasi wa AFC M23. Kwa mujibu wa taarifa ya JED, mnamo Jumatatu Agosti 18, mkuu wa idara ya mawasiliano, vyombo vya habari na machapisho wa AFC M23 Bwana Lawrence Kiauka aliitisha mkutano mjini Bukavu na wamiliki wa redio, televisheni na vyombo vya habari mtandaoni, ambapo vitisho vya kufungwa vilitolewa dhidi ya wale wote watakaoshindwa kuzingatia kanuni mpya zilizowekwa na kikundi hicho. Waraka mpya namba 33 wa AFC M23 unautaka wamiliki wa vyombo vya habari kulipa ada ya kila mwaka, kupata leseni ya uendeshaji na kukubali ukaguzi wa mara kwa mara. Vyombo vitakavyogaidi maagizo haya vimeitishwa kufungwa mara moja. Aidha, marufuku imetolewa kwa vyombo vya habari kuripoti taarifa yoyote inayoonekana kuunga mkono serikali ya Kinshasa, FARDC au Wazalendo kwa kisingizio cha kanuni ya kuheshimiana. Kwa mujibu wa JED, hatua hizi ni kiukwaji wa dhahiri wa uhuru wa vyombo vya habari na haki ya wananchi kupata taarifa huru na sahihi. Shirika hilo limeitaka AFC M23 kuondoa mara moja masharti haya, kusikitisha vitisho dhidi ya wanahabari na kuheshimu haki ya kupata habari hata katika maeneo yaliyo chini ya udhibiti wa waasi. JED pia imetaka jumuiya ya kimataifa na mashirika ya kutetea uhuru wa vyombo vya habari kushirikiana katika kulaani mwelekeo huu wa kimabavu unaohatarisha zaidi ya usalama na wa wanahabari mashariki mwa nchi. Kwa JED, uhuru wa vyombo vya habari hauwezi kusimamiwa na makundi yenye silaha, bali haki ya msingi inayopaswa kuheshimiwa kila mahali, hata katika maeneo yenye mizozo. Katika mkutano wa kenda wa kimataifa wa Tokyo kuhusu maendeleo ya Afrika uliofanyika Yokohama, Japan, waziri mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Judith Suminwa aliomba kuungwa mkono na Umoja wa Afrika ili kuhakikisha usalama na utulivu nchini DRC. Kikao hiki kimejumuisha mazungumzo baina ya Waziri Mkuu Judith Suminwa na Rais wa Angola na mwenyekiti wa sasa wa Umoja wa Afrika Lawrence. Waziri Mkuu Suminwa alisisitiza umuhimu wa njia ya pamoja na kuangazia makubaliano ya amani ya Washington na Doha kama sehemu ya juhudi za kuhakikisha usalama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Aidha, viongozi hao wawili walijadili kuimarisha ushirikiano wa kiuchumi kati ya DRC na Angola. Majadiliano hayo yalithibitisha maendeleo katika sekta ya kimkakati ya hidrokaboni ambapo makubaliano ya kiufundi tayari yamekamilika. Rais wa Angola pia alionyesha nia ya kushirikisha wajumbe wa serikali ya Kongo katika uzinduzi ujao wa kiwanda cha kusafisha mafuta cha Cabinda chini ya Angola. Alisisitiza umuhimu wa mradi huu katika kuendeleza ushirikiano wa pande mbili. Hii ni Kivu News Info, tukikuletea taarifa za kimataifa zinazohusiana na maendeleo na ushirikiano wa kikanda mashariki mwa Afrika.
Kwa nini Wakristo wanauawa makanisani DRC? Je, ni vita vya imani mashariki mwa Kongo? Leo tunaenda hadi mashariki mwa Kongo, eneo lililozama katika damu, ambapo kusali kunamaanisha kuhatarisha maisha. Usiku wa Jumapili, Julai 27, 2025, Wakristo 43 walikusanyika kwa ibada ya usiku katika kanisa Katoliki la Komanda mkoani Ituri. Wakiwa kwenye sala za amani, kundi la waasi la ADF linalohusishwa na ISIS walivamia ghafla. Kilichofuata kilikuwa ni mauaji ya kutisha, risasi, mapanga na moto. ISIS walikiri kupitia mtandao wa Telegram wakidai waliendesha mauaji ya ibada na kuchoma maduka na nyumba kadhaa zilizokuwa karibu na kanisa hilo. Tukio la Komanda sio la kwanza.
Kuna mfululizo wa mashambulizi dhidi ya Wakristo makanisani. Julai 11, 2025 kulifanyika mashambulizi ya ADF katika eneo la Irumu karibu na mpaka wa Uganda. Watu 66 waliuawa huko Irumu, wengi wakiwa kanisani. Machi 2025, zaidi ya waumini 70 walikutwa wameuawa ndani ya kanisa la Kipentekoste karibu na mji wa Lubero, Kivu Kaskazini, wakiwa wamefungwa mikono, baadhi wamekatwa vichwa. Shirika la Aid to the Church in Need, yani ACN, lilithibitisha na kusema tukio hilo lilitekelezwa na ADF. Januari 2024, ADF walivamia kanisa la Kipentekoste huko Beni na kuua watu 8 waliokuwa katika ibada. Mei 2024, Wakristo 14 waliuawa kwa kukataa kubadili dini katika eneo la North Kivu, wengine 11 wakateketezwa Ituri. Tangu mwaka 2013 na 2021, zaidi ya Wakristo 6,000 wameuawa huko Beni, huku maelfu wakikimbia makazi yao, huku zaidi ya 2,000 wakipoteza maisha huko Bunia mwaka 2020 pekee, wengi wao wakiwa Wakristo. Haya si mashambulizi ya kawaida, ni kampeni ya kidini ya kuwatokomeza Wakristo. Lakini ADF ni kina nani? Kundi hili lilianza kama waasi wa Uganda, lakini tangu mwaka 2019 walitangaza utiifu kwa ISIS na sasa ni tawi rasmi la ISIS Central Africa Province, yani ISCAP. Malengo yao ni kuanzisha dola ya Kiislamu kali kabisa Afrika Mashariki, kuwafuta Wakristo kwa njia ya mabavu na kusambaza hofu kupitia propaganda za kidini. Kwa mujibu wa ripoti ya UN ya mwaka 2024, ADF wamejikita hadi magerezani, wakiwashawishi vijana kujiunga kupitia hongo na vitisho. Kundi la M23 linalodaiwa kufadhiliwa na serikali ya Rwanda limechukua miji yenye utajiri wa madini kama vile Walikale. Hatua zao za kijeshi zinavuruga juhudi za pamoja dhidi ya ADF na kuongeza mateso kwa dhara. Bunge la Ulaya limetaja Rwanda kuwa mfadhili wa M23, likitoa wito kwa Rwanda kuondoa majeshi yake kutoka ardhi ya DRC. Dunia inatazama mashambulizi haya, lakini je, inachukua hatua? Papa Leo wa 14 alituma salamu za rambirambi kwa familia za Komanda na kufanya sala maalumu. Baraza la Maaskofu la DRC lilionya kuhusu mpango maalum wa muda mrefu wa kuisilimisha kanda hiyo kwa nguvu na hila. Pia bunge la Ulaya lilitaka uchunguzi wa mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC, kuwekewa vikwazo kwa wahusika na kuundwa kwa mahakama maalum ya kimataifa kwa ajili ya uhalifu wa kivita na mauaji ya kidini nchini DRC. Wakati ADF wanaendesha mashambulizi kwa misingi ya kidini, kundi la M23 lenye uhusiano na serikali ya Rwanda linadaiwa kuchochea mzozo zaidi na kulenga raia na kuzuia operesheni za pamoja dhidi ya ADF. Bunge la Ulaya lilitaja Rwanda kama mfadhili wa M23 na kutoa wito kwa Rwanda kuondoa wanajeshi wake katika ardhi ya DRC. Lakini kwa watu wa DRC maneno tu hayatoshi. Mwanaharakati mmoja wa haki za binadamu alisema walivamia usiku, wakaanza kuwachinja watu kanisani, waumini hawakuwa na pa kukimbilia. Wazazi walipoteza watoto wao, familia zilibaki bila wapendwa, lakini watu bado hukusanyika kusali, bado wana matumaini. Hii sio tu hadithi ya Afrika, ni hadithi ya ubinadamu. Ni kuhusu haki ya kuamini, kusali bila hofu. Wanaharakati wanasema lengo lao halipo tu kwenye ardhi ya DRC, bali pia ni kuanzisha dola ya Kiislamu kali zaidi Afrika Mashariki, wakitumia mateso, mauaji na propaganda za kidini kuvuruga maelewano ya kijamii na kueneza chuki ya kidini. ADF wamekuwa wakilenga Wakristo kwa makusudi, hasa wanapokuwa katika ibada. Je, nini maoni yako juu ya hili?
Na ni kupitia taarifa hiyo ndipo tunahitimisha matangazo yetu ya jioni ya leo ya tarehe 21 mwezi wa 8 mwaka 2025. Na ulikuwa ukisikiliza Kivu News Info, kituo chako chema cha matangazo kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na basi kama hii ndio ilikuwa mara kwanza unakutana nasi kupitia mtandao wa YouTube, kabla ya kuondoka tunakuomba kufanya kitu kimoja, usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Na kama tayari umeshafanya hivyo, basi acha tuendelee kusema asante sana kwa kuchagua Kivu News Info kama kituo chako chema cha matangazo. Na asante Sana kwa kuendelea kutuamini katika kukuletea habari sahihi kwa wakati na zinazokuhusu moja kwa moja. Kila siku tutaendelea kuwa sauti yako tukikuletea habari za ndani za kimkakati na za kimataifa. Basi hivyo usisite kutuandikia kwenye namba zetu za simu ambazo unaziona hapo kwenye picha, na ukatujuza unasikiliza Kivu News Info ukiwa sehemu gani, na uende ukatuambia maoni yako aiza mapendekezo yako. Kingine cha kufanya, unaweza ukabonyeza kwenye titre nitakupeleka moja kwa moja hapo chini kwenye description, ambapo utakutana na linki mbili. Linki ya kwanza ukibonyeza iza kuklikia na kupeleka moja kwa moja wewe kujiunga nasi kwenye chaneli yetu ya WhatsApp, na linki ya pili ukibonyeza aiza kuklikia itakupelekea moja kwa moja wewe kujiunga nasi kwenye grupe letu la WhatsApp, na itasababisha usipitwe na chochote kipindi ambapo tutakuwa na kupostia habari mpya kwenye chaneli yetu hii ya YouTube. Mimi langu jina ni Ite Eloge Lulonga, sina la ziada, acha niendelee kusema asante kwa kuwa na mimi mwanzo hadi mwisho wa taarifa zetu za jioni ya leo ya tarehe 21 mwezi wa 8 mwaka 2025. Na ni Kivu News Info, kisima chako pekee cha habari na burudani kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kivu News Info, sauti yetu, habari yako. Acha nikutakie jioni njema na huenda tukutanane kwenye taarifa zetu zingine za baadaye.